Hili. Haya, tunaomba ujibu ile swali la kwanza uliouliza.
Kama unaniruhusu yote mawili niko tayari. Mimi nayajibu yote. La kwanza, hili ambalo nilisema ifikapo 2025 sitagombea tena, ulisikia wewe peke yako, sikusema. Huo ni uongo. La pili, habari ya kujenga sekondari ya ghorofa Mwembetogwa, hiyo nilisema. Hiyo nilisema. Sasa kwa sababu jimbo hili lina kata 12, lina kata 12, tukakaa na wenzangu tukakubaliana kwamba hivi watakuwa wamefaidi wa kata moja, wengine itakuwaje? Sawa. Kwa hiyo ikabidi sasa nipunguze, nijenge madarasa kila kata. Sasa naanza kwenu hapa, nimejenga madarasa mawili. Kwanza nijenga ya mwanzo, nikaja kujenga mawili. Kitisi kule sekondari nimejenga mawili. Nisikilize, ndio najibu hivi. Yaani badala ya kujenga sehemu moja, nikakuta sasa kila mahala tunahitaji kujenga madarasa. Tutakapojenga madarasa sehemu moja, watu wengine watapateje? Kwa hiyo nikajenga kila kata. Ukienda kata ya Kibara, nimejenga pale Magengeni madarasa 6 na ofisi 4. Ukienda Nyamkena, nimejenga madarasa matatu pale Ilangamoto, matatu. Ukienda Ushindi nimejenga darasa moja. Ukienda kule Kipagalo kata Makambako nimejenga madarasa mawili. Ukienda kata Makambako tena pale Uhuru, yani upande wa Uhuru nimejenga madarasa mawili, lakini yako upande wa Makambako. Ukienda kule sasa Magubani nimejenga madarasa mawili. Ukienda kata ya Mloa pale Mfumbe nimejenga madarasa mawili. Haya ndiyo yaliyofanya sasa kila watu wapate madarasa, na mimi niunge mkono jitihada za wananchi.
Swali la pili, ndugu. Twende huko. Moja.
Nashukuru Mheshimiwa mgombea Deo Sanga. Mimi naitwa Beni Mainga. Mimi katika uongozi wako kuna siku nilisikia we mwenyewe ukiwa bungeni ukisema mlitupatia fedha shilingi milioni 583 kwa ajili ya chuo cha VETA. Naombea shilingi milioni 500 ili ule ujenzi uendelee. Sasa nataka kujua hicho chuo kinajengwa wapi?
Na kushukuru sana. Jibu kwanza uliusikia waziri mwenye dhamana, milioni 585 zishakuja na chuo kinajengwa pale Idofi. Kwa hiyo tulichokuwa tunaomba, kwa sababu kinatakiwa kipewe bilioni 1 na milioni 600 na ushare. Chuo cha ufundi kinaitwa chuo cha ufundi, sio VETA. Sio VETA. Kwa hiyo tunachosubiri sasa bilioni 1 na milioni 100, na ndio maana waziri mwenye dhamana alijibu siku ile kwamba zitaletwa fedha zingine kwa ajili ya kukamilisha chuo cha nani, shule ya ufundi. Kwa hiyo ndugu zangu, shule inayojengwa sio VETA. VETA inajengwa kila wilaya, VETA moja. Kwa hiyo katika wilaya hii tayari ishajengwa mahala pengine. Sisi tumepewa kujengwa shule ya ufundi ambayo ni kubwa kuliko VETA. Kwa hiyo tunaipongeza kwa kupewa fedha kwa ajili ya kujenga shule ya ufundi. Tunamshukuru Mama Samia kwa kutupatia fedha hizo.
Kikao naomba tutulie. Mwenyekiti, tuongoze swali la mwisho.
Swali la mwisho, ndugu hapa.
Ndugu mheshimiwa, ndugu Deo Sanga almaarufu kama Jah People, na nukuu kauli yako hapo mwanzo ulioisema kwamba kuhusu masuala ya maji, Kwamba kuna mkandarasi amepewa hiyo kazi ambaye ana kazi nyingi. Je, umeamuaje kumpa mtu kazi ya kuleta maji ya wana Makambako mwenye kazi nyingi, ili hali huku watu tunaendelea kunywa maji machafu, tunaendelea kupata typhoid? Je, unalizungumziaje hilo kama wananchi wako wa Makambako? Je, tuendelee kunywa maji machafu?
Ndugu zangu wa Makambako, kwanza neno maji machafu, hatuna maji machafu Makambako. Huo ndio ukweli. Maji tunayo ambayo tayari sasa hivi MAKUWASA wanayatibu. Tunacho tatizo la maji Makambako, maji hayatoshelezi, mahitaji ni makubwa kuliko maji yanayopatikana, na ndiyo maana mama ametupatia fedha za miradi ile 28 na sisi tukapata. Mkandarasi hatoi mbunge, ndugu yangu, kijana wangu. Mkandarasi anaomba huko, baada ya kuomba wizara wanampa mtu aliyoshinda, aliyobidi, ndiye anayepewa ile tenda. Kwa hiyo aliyopewa ndiyo sasa anaendelea. Tulichokuja kugundua, huyu mkandarasi amepewa maeneo mengi, sio Makambako peke yake, amepewa Tanga, amepewa wapi, huyu huyu mkandarasi mmoja. Kwa hiyo sasa ambacho aliambiwa na waziri, hakikisha anasimamia iishe kwa wakati, kwa mkataba aliopewa.
Naomba umpe kura.
Ndugu zangu wana Makambako, mimi ndio nimeshiriki na nyinyi kuijenga hii Makambako. Mtu anasema barabara ya kutoka Iringa Road, Mbeya Road ina njia mbili, hakuna njia nena, analinganisha na kule Tanangozi na kadhalika. Ndugu zangu wa Makambako, kutoka Kipagamo pale kuja hapa, barabara hii imetanuliwa. Kupita hapa barabara imetanuliwa mpaka pale kwenye reli, barabara imewekwa mataa. Mama amefanya kazi hiyo, sisi ni wasimamizi. Mama Samia ameleta miradi mingi katika mji wa Makambako. Makambako imepewa hadhi kubwa, imepewa miradi mingi. Niwaombe sana, niwaombe kesho Mungu awaamshe salama ili mkanipigie kura. Na niwaombe, wako watu wanapita kuwatisha, epukaneni na watu wanaowatisha. Kesho utakapokwenda kupiga kura, utakuwa wewe utapewa karatasi mbili, karatasi moja ya diwani, karatasi moja ya mbunge. Utapiga tiki peke yako, kwa hiyo hakuna mtu wa kutisha. Katika ile karatasi ya kupigia kura, katika karatasi ya kupigia kura ya ubunge, mimi nazungumzia ubunge, ziko nafasi mbili. Nafasi namba moja ameandikwa Daniel Chongolo kutokana na alphabet. Nafasi namba mbili nimeandikwa mimi Deo Sanga. Kwa hiyo nenda kwenye nafasi namba mbili ukanipigie kura. Ndugu zangu, na washukuruni.